Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Salmin Kasim aka Mzinga tarehe 25 ya mwezi wa 4 mwaka 2026 anatarajia kucheza pambano la kimataifa na la ubingwa nchini Guyana. Salim ni bondia bingwa anayeshikilia mkanda wa WBO Africa kwenye Super Bantam kilogramu 55 ambaye yuko chini ya uongozi wa Mafia Boxing Promotion. Tarehe 25 Salim atacheza pambano lake la kwanza la kimataifa nje ya mipaka ya Tanzania akiwania ubingwa wa dunia wa IBO, yani International Boxing Organization World kwenye Super Bantam kilogramu 55 dhidi ya bondia Elton Felix Dhama raia wa nchi ya Guyana, litakalofanyika katika ukumbi wa Pegasus Corporate Center jijini Georgetown nchini Guyana. Kwenye viwango vya mkanda wa IBO duniani kwenye uzito wa kilogramu 55, Salmin anashika nafasi ya 17 na mpinzani wake mwenye uzani wa kilogramu 52 anashika nafasi 34, ratio ambayo inaonyesha pambano litakuwa kubwa na gumu na lenye mvuto wa aina yake. Ubingwa huu wa IBO ni moja kati ya mikanda mikubwa duniani inayotambulika na vyama vya ushirika wa mikanda minne mikubwa ya duniani, yani WBC, WBA, WBO na IBF. Na huu IBO unaingia kama ni mkanda mkubwa wa tano katika viwango vya dunia. Na kwenye mkanda huu ambao anaenda kuchezea Salmin kwa hapa nchini Tanzania, bondia ambaye alishawahi kutoa mkanda huu wa dunia wa IBO alikuwa ni mkongwe Mbwana Matumla, ambapo alimpiga Eric Barcelona raia wa Filipino, pambano ambalo tulishuhudia tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2006 nchini Afrika Kusini kwenye uzani wa Superfly kilogramu 52. Yes, tuitazame historia kidogo ya mpinzani huyu ambaye anaenda kucheza na Salmin Kasim, tuweze kujua yeye ni nani na upinzani utakuwaje wakikutana ulingoni wakali hawa wawili. Mpinzani wa Salmin bondia Dhari, huyu amezaliwa tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 1985 maeneo ya Enterprise nchini Guyana, japo kwa sasa ni mkazi wa jiji la Brooklyn nchini Marekani. Huyu ni bingwa wa zamani aliyewahi kushikilia mikanda mikubwa yenye kutambulika na dunia kama vile mkanda WBC International, WBA Gold na IBF Intercontinental. Safari yake ya kupigana ngumi za kulipwa ilianza tarehe 26 ya mwezi wa 12 mwaka 2004, ikiwa kama ni kibwagizo cha kuona kwamba huyu ana kipaji cha kucheza mchezo wa masumbwi, ambapo alicheza dhidi ya bondia Mark Farens raia wa Guyana kwenye pambano la raundi 6 ambalo alishinda kwa matokeo ya point kabla ya kuingia kwenye BoxRec mwaka 2006. Kwa sasa rekodi yake Dhari anaonesha ni bondia mwenye hadhi ya nyota 3, anacheza kwenye uzani wa Superfly kilogramu 52, anashika nafasi ya 38 kidunia kati ya mabondia 904 na anashika nafasi ya kwanza nchini kwao Guyana, akiwa na jumla ya kucheza mapambano 37, akiwa ameshinda mapambano 30, 17 ameshinda kwa KOs, amepoteza 6 na kutoa sare pambano moja. Lakini rekodi ya Mtanzania Salmin ni bondia mwenye hadhi ya nyota 4, anacheza kwenye uzani wa Super Bantam kilogramu 55, anashika nafasi ya 20 kati ya mabondia 1480 duniani na anashika nafasi ya kwanza katika ardhi ya Tanzania akiwa na rekodi ya jumla mapambano 13, akiwa ameshinda 11, 7 ameshinda kwa KOs, hajapoteza pambano hata moja na akitoa sare mapambano mawili. Sasa kuelekea kwenye hili pambano, kwa sababu ni pambano lake la kwanza nje ardhi ya Tanzania, sisi tunamwombea kila la heri Salmin ili aweze kuonyesha kipaji chake. Yes, lakini kwa uzoefu wa rekodi ambazo nimekusogezea, ukiangalia ni namna ambavyo unamshuhudia kijana anaenda kukutana na chuma kweli kweli, kwa sababu ni bondia mwenye hadhi ya nyota 3 kama ambavyo nimekujuza, lakini amecheza mapambano mengi na ana uzoefu wa fight nyingi sana, lakini pia ashawahi kuwa bingwa wa mikanda tofauti tofauti. Sasa hapa ukiangalia ratio tu ya umri ni watu wawili tofauti, kwa sababu Mwamba ana umri wa miaka 40, wakati huo Salmini akiwa na kijana mdogo mwenye miaka 22. Moto utawaka kweli kweli, lakini Salmini ana hadhi ya nyota 4 na huyu Mwamba ana hadhi ya nyota 3. Yes, nini ambacho unaenda kutegemea kutokea, na kama pambano lake litakuwa live, basi tutakuja kukupa hapa taarifa kuhusiana na namna ambavyo tutalishuhudia hili pambano moja kwa moja. Kama tukipata kibali, basi tutapata nafasi ya kuweza kulionyesha hili pambano. Kwa hiyo usikae mbali nasi.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.